Na amani. Wangapi wana furaha? Wangapi wana amani?
Amina.
Daudi alisema nalifurahi nalipoingia nyumbani mwa Bwana. Je, wewe una furaha kuu?
Amina.
Furaha aliyosema Daudi alikuwa mfalme, lakini alikuwa ilingana na ufalme wake. Furaha alikuwa anaizungumza hapa ilikuwa ni furaha kuu. Wangapi wana furaha kuu? Wangapi wana furaha kuu ya kuwa nyumbani mwa Bwana?
Amen. Amina.
Shangilie Bwana.
Eh.
Leo tutakuwa na somo zuri ambalo linatoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunakwenda kujifunza. Mwambie jirani yako, sikio lako la rohoni liweze kusikia.
Amina.
Mwambie sikio lako la rohoni. Yesu anataka sikio lako la rohoni. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Somo letu leo linasema Roho Mtakatifu bado anazungumza na wewe. Roho Mtakatifu bado anazungumza na wewe. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu bado anazungumza na wewe. Iambie nafsi yako, Roho Mtakatifu bado anazungumza na mimi. Iambie nafsi yako,
Roho Mtakatifu.
bado anazungumza na mimi. Amina.
Amina.
Wakati Bwana Yesu alipokuwa anazungumza anatoa mfano katika ile Yohana 10 na mstari wa 27, alisema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata. Amina. Na mahali pengine ukisoma katika Ufunuo sura ile ya pili na mstari wa 7, Ufunuo sura ya pili na mstari wa 7 utakuta imeandikwa yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kwa hiyo kumbe kuna kusikia kwa kawaida ambako tunakusikia, lakini pia kumbe Roho Mtakatifu huwa anazungumza katika maisha haya tuliyo nayo, ambayo tumekuwa tukipata shida sana, pengine ni Wakristo walio wengi kuweza kutofautisha sauti ya Roho Mtakatifu, na wengine wanafika hatua wanaenda mbali zaidi, wanasema Roho Mtakatifu hazungumzi na wao. Amina. Na wengine huenda wamefika hatua ya kuona vile ambavyo labda pengine mawazo yao, akili yao, hisia zao, wanahisi kwamba ni Roho Mtakatifu anasema. Na pengine unakuta sauti ambayo ni ya adui inazungumza ndani yake, lakini bado akasema Roho Mtakatifu kasema. Kwa hiyo sasa kumekuwa na hali ya namna hiyo ya kanisa, hasa katika kanisa, utaweza kutambua pale ambapo Roho Mtakatifu anazungumza ndani ya moyo wako. Amina. Kwa hiyo somo hili linakuja mahususi ili tuweze kuweza kujua namna gani Roho Mtakatifu anazungumza ndani yetu. Na mwanadamu kama mwanadamu ame ndani yake ule muunganiko wake kwa maana ya nafsi, roho na mwili. Ukienda katika akili, dhamiri, namna gani ambavyo inaweza kutofautisha Roho Mtakatifu anazungumza, anatumia eneo gani kuweza kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutajikita katika maeneo hayo. Lengo la somo hili ili tuweze kumfahamu na tujue kabisa hakika Roho Mtakatifu bado anazungumza na wewe. Wewe ambaye unadhani Roho Mtakatifu azungumze, sema hivi, Roho Mtakatifu bado anazungumza na wewe. Ujumbe wa leo ni kwamba Roho Mtakatifu bado anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu bado anazungumza na wewe. Roho Mtakatifu bado anazungumza na wewe. Tusipoweza kuitambua sauti ya Roho Mtakatifu, wakati mwingine ni ngumu sana kuweza kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Sababu pale ambapo tutahisi mapenzi ya Mungu, kumbe si mapenzi ya Mungu, ni mawazo yetu wenyewe. Amina. Kwa hiyo si rahisi sana kuyafanya yale mapenzi ya Mungu tusipoweza kumsikia huyu Roho Mtakatifu. Kwa sasa wakati mwingine tumeshafanya maamuzi ambayo pengine yametuletea kutenganisha na Mungu kabisa, au yametuletea katika hatari mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu hatujaweza kuitambua sauti ya Mungu ndani yetu, au pengine Roho Mtakatifu kazungumza, lakini sisi kwa sababu bado hatujaweza kuitambua sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa maana sasa somo la leo sasa inatufundisha kuweza kwanza kujifunza kuweza kuisikia sauti ya Mungu. Na kuweza kusikia sauti ya Mungu, tuweze kumtambua kweli huyu Roho wa Mungu. Pia kuitambua sauti ya Mungu na tuweze kuipima ile sauti ya Mungu. Alafu pia tuweze kumtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujifunza kumsikia, halafu wale tunaweza kumtambua, halafu hapo tunaweza kuipima kwa sababu tupime iko sawa na neno la Mungu. Baada ya hapo tuweze kutii. Mambo mangapi? Manne: kumsikia, kumtambua. Amina. Tushamtambua, tunaweza kupima ile sauti ni sauti ya Mungu. Baada ya hapo tuchague ni sauti ya Mungu, basi tuweze kumtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Yohana 14 na ule mstari wa 16 na wa 17, Yesu anasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi katika Yohana 14 ule mstari wa 16 na wa 17, anaanza kuambia kwamba nitamuomba Baba. Nani nitamuomba? Nani atamuomba? Yesu Kristo. Kumbuka Yesu amekaa pamoja na wanafunzi. Alipokuwa mwishoni karibu na kuondoka sasa kumaliza kazi, akaanza kuachia usia. Hii ilikuwa ni sehemu ya kuachia usia wanafunzi wake kwamba mimi nitaondoka, lakini nitamuomba Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine. Kwa nini mwingine? Mwenye kufanana na yeye. Yeye anakwenda kwa Baba, lakini yeye ataenda kumwomba Baba ili awape msaidizi mwingine. Alafu anaanza kumwelezea huyo msaidizi, msaidizi wa namna gani? Anasema huyu msaidizi ndiye leo wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumuona. Kwa nini hawezi kumuona? Kwa sababu kwanza kabisa hawamtambui wala hawezi kukaa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ili akae nanyi hata milele, ndio Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, hawezi kumtambua, bali nyinyi mnamtambua. Bali nyinyi mnamtambua. Kwa nini? Maana anakaa kwenu tayari, maana yupo ndani yako tayari, naye atakuwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anatuambia kabisa, kumbe huyu Roho Mtakatifu ambaye ndio Roho wa kweli, huyu atakaa ndani yetu. Ni Mungu aliye karibu, sio Mungu aliye mbali. Ni kweli yeye yuko mahali pote kama sifa yake ya uungu ilivyo, lakini ametupa upendeleo wa tofauti kabisa sisi ambao tumempokea Bwana kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Anasema kwamba huyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, anakaa ndani yako. Pamoja kwamba Roho Mtakatifu, lakini yuko ndani yako. Mwambie jirani yako kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako, hayuko mbali, yuko ndani yako. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi yuko ndani yako. Amina, ambaye ulimwengu hawezi kumwona wala kumtambua. Kwa nini? Kwa sababu hakai ndani yao, anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado Bwana Yesu anaendelea, anaendelea kuwapa usia katika Yohana 16 na ule mstari wa 13.
Yohana 16 mstari wa 15, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, anazidi kumweleza, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yesu alikuwa akiendelea pia kuambia wanafunzi wake, anawaambia lakini, anawapa hakikisho, lakini atakapokuja yeye yupo, lakini anamsemea kwamba kuna yupo atakayekuja, lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba atawaongoza watie kwenye kweli yote. Hapa tunaona jambo la tofauti kabisa kwamba kumbe huyu Roho tayari ameshakuja, yuko ndani yako. Labda uamue kumpoteza mwenyewe, uamue kumfukuza mwenyewe kwa matendo yasiyozaa, matendo ya giza, lakini yupo ndani yako, yuko ndani yako. Sasa na Yohana 14:16 17, anasema huyo atakaa ndani yako, na sisi tunamtambua. Kwa hapa Yesu anawaambia, anatuambia na sisi pia kwamba lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote. Anaanza kueleza atawatia kwenye kweli yote, anasema kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini huyo Roho, lakini yote atakayoyasikia ameyasikia kwa nani? Ameyasikia kwa Baba, ameyasikia kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote atakayoyasikia juu yako wewe, juu yangu mimi, amina watu wa Mungu, juu yako wewe, juu yangu mimi, anasema atakayasikia atayanena, na mambo yajayo, si tu aliyoyasikia yaliyopita, anasema na mambo mengine. Huyu Roho ana uwezo wa kuyaona mambo mengine yajayo ambaye hajayasikia kutoka katika moyo wa Baba, kutoka katika moyo wa Kristo. Anasema hata mambo mengine yajayo atawapasha habari zake, atawaongoza. So tunaona neno atawaongoza ni neno ambalo Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye yuko ndani yetu, yeye ataendelea kutuongoza, uongozi wake ndani yetu ambaye utatuongoza. Yeye yuko mbele, sio mtu ambaye hapa unataka kwenda Kariakoo, basi nenda kwanza Gongo la Mboto, fika Gongo la Mboto, nenda Buguruni, cha Buguruni, nenda mpaka Ubungo, Ubungo chukua barabara Morogoro Road, nenda mpaka Kariakoo. Lakini huyu Roho Mtakatifu yeye mwenyewe anakaa mstari wa mbele, anaanza kukuongoza. Pita mwanangu hapa, hapo usipite. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndio maana Paulo anazungumza katika Warumi 8:14, anasema kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, au ndio wana wa Mungu. Anaenda mbali zaidi, anaona kumbe wale wanaongozwa wana Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Anaanza kuangalia umiliki wa Mungu upo katika kuongozwa na Roho Mtakatifu, upo katika kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni alama ya umiliki ile kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho wa Mungu ni alama ya umiliki Mungu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, Roho Mtakatifu bado anazungumza.
Roho Mtakatifu bado anazungumza.
Kuna wakati mwingine pengine tumefika hatua ambapo unawaza pengine labda Roho Mtakatifu azungumze na mimi. Mbona sisikii sauti? Wengine wanasema wanasikia Roho Mtakatifu akizungumza, wengine wanasikia kwa sauti. Au pengine ukimsikia mwalimu akasema anasema Bwana akamwambia hivi na hivi. Au ukisikia watumishi wengine wanazungumza juu habari Roho Mtakatifu amezungumza. Pengine labda pengine wewe hujawahi kusikia katika macho ya kawaida ya masikio ya kawaida ya nyama, unaanza kuwaza huyu Roho Mtakatifu ambaye Yesu alimsema habari zake katika Yohana 14, 16 na 17 na 16 na 13. Je, huyo ni kwa watu wengine tu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda kujifunza kumsikia Roho Mtakatifu maana yake nini? Nini maana yake kibiblia? Roho Mtakatifu Anaweza akazungumza kwa namna nyingi, lakini njia ya kwanza kabisa iliyo kuu ya kuzungumza anapitia neno lake. Neno la Mungu ni njia moja hapo ambayo ni namba moja ya kuweza kumsikia Mungu anapozungumza. Na ndio maana unapokuwa unasoma neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu kama tulivyosoma katika Waebrania ile 4 na mstari wa 12 neno lake, na ile Timotheo wa pili 3:17-17 linazungumza juu ya neno la Mungu kama ni upanga. Yeye ni Mungu mwenyewe ambaye alivuvia neno la Mungu. Kwa hiyo unapolisoma neno la Mungu unamsoma yeye mwenyewe. Njia ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu anatumia kuweza kuzungumza na watoto wake ni kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo tusiposoma neno la Mungu tunajitengenezea nafasi ndogo zaidi ya kuweza kumsikia Roho Mtakatifu hata atakapozungumza tuweze kumsikia. Tunaposoma neno la Mungu kwa wingi ndani yetu, tunatafuta tengeneza nafasi, tunatengeneza nafasi ya roho yetu ndani yetu kuweza kumsikia anapozungumza. Na pia njia ya pili Roho Mtakatifu anayoitumia ni kuweza kutukumbusha, amina watu wa Mungu, maneno ambayo tayari yako ndani yetu tuliyosoma. Hawezi kukumbusha jambo ambalo wewe hujalisoma. Japo yeye ni Mungu, anaweza pia akakwambia nenda kasome kitabu fulani ambacho hujawahi kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara nyingi sana yeye anaweza akatukumbusha. Amina watu wa Mungu. Roho Mtakatifu pia anaweza akazungumza kwa sauti ya macho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaweza akazungumza kwa sauti ndani ya moyo wako, kwa sauti ambayo unaweza ukaisikia na kutafsiri. Lakini pia njia nyingine, Roho Mtakatifu pia anaweza akazungumza kwa maono. Umekaa namna hii, anaweza kukuletea picha ukiwa bado uko macho kabisa, kama vile wakati huo Paulo Sauli katika Matendo ya Mitume sura ya 9, nakumbuka hiyo kisa, anatoka Dameski, anatoka Yerusalemu anakwenda Dameski, karibu kilomita 600, palikuwa ni mbali. Na Yesu alipokutana naye pale, ule mwanga mkali ukakuja chini, alafu akawa haoni, akawa kipofu, akaenda mpaka Dameski. Tunaona katika ile nyumba nyingine fulani kuna mtu akamwambia nenda kamwekee mikono Paulo. Ilikuwa ni maono, anaanza kuona. Au wakati huo Paulo na Petro anaanza kuona maono, ili aende kwa Kornelio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho Mtakatifu anamwambia nenda mpaka njia fulani yenye hofu. Anaanza maono. Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza kwa namna nyingi. Roho Mtakatifu pia anaweza kuzungumza kwa ndoto, kama Paulo alipozungumza kwa ndoto, alikuwa katika ndoto, alafu akaona anataka kwenda kuhubiri sehemu fulani. Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza pia kupitia watumishi wengine juu yako wewe. Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza pia kupitia mazingira. Lakini pia Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza ndani kupitia msukumo wa ndani. Unasikia mzigo. Yaani unaweza ukashangaa, unasikia tu kumwombea fulani, au unasikia tu najisikia leo kuomba, alikuwa katika uwepo wa Mungu kuomba. Roho Mtakatifu anaweza pia usisikie sauti, usisikie maono, usione hiki, lakini ukasikia ndani kuna ule mzigo mzito ambao ameuachilia ndani yako kwa ajili ya kuomba juu ya kanisa au kwa ajili ya kuomba jambo fulani au kumwombea mtu fulani. Unasikia unataka kumwombea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njia zote hizi ambazo Roho Mtakatifu anazizungumza, iwe ni sauti, iwe ni kwa maono, iwe ni kwa ndoto, iwe ni kwa ushauri wa watu wengine, iwe ni katika namna yote, katika neno lake, haziwezi kupingana na neno la Mungu. Lazima anapozungumza na wewe, lazima siweze kukubaliana na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni yeye mwenyewe. Mtu huyo huyo hawezi kujipinga. Anapozungumza na wewe hawezi kujipinga na neno lake. Ukiona jambo lolote limepingana na neno la Mungu, huyo sio yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka tunasema kwamba tunajifunza kumsikia Mungu Hatua ya pili tunamtambua kama ni yeye au la. Hatua ya tatu tunapima kwa neno lake. Akishapima kwa neno lake, tunaanza kumtii, tunaanza kumfuata Roho Mtakatifu. Yohana 10 na wale mstari wa 27 tunamwona Bwana Yesu hapa anatolea mfano, anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata. Anasema maneno mazito hapa Bwana Yesu. Anasema kondoo wangu, anaita wangu, waisikia sauti yangu, nami nawajua, alafu nao wananifuata. Kwa sasa unaona hapa Yesu anaeleza maneno matatu ya muhimu sana. Cha kwanza, kujulikana, kutambulika. Wale wanaowasikia sauti yake, wale wanaomsikia wanazo hizi hatua. Cha kwanza, Yesu anawajua. Anasema kondoo wangu nawajua. Kwa Yesu anawatambua. Amina. Yesu anawatambua. Lakini jambo lingine anasema kwamba wanaisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lingine wananifuata. Lengo la kumsikia Yesu, Roho Mtakatifu anazungumza ndani yetu, si kupata taarifa tu. Lengo lake ni tuweze kuwa wafuasi wake. Wananifuata, wananifuata. Amina. Kwa hiyo sasa Bwana Yesu alipokuwa akitoa mfano huu wa kondoo wangu, alikuwa anatoa mfano wa kondoo. Kumbuka Israeli huko nyuma alikuwa ni wafugaji pia. Kwa hiyo kondoo ilikuwa ni sehemu ya mifugo walikuwa wanaifuga. Na Biblia imeshikilia neno kondoo kwa sababu kondoo alikuwa ni mpole. Alikuwa na namna fulani ambao akiwepo sehemu hata kama anakuja mgeni, kondoo alikuwa hawezi kumfuata mgeni kwa sababu walikuwa wanaweza kumchukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anachukua picha hiyo, ana maana wale kondoo, lakini ana maana ni wale wanaomwamini. Anasema kondoo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kondoo wangu. Kondoo ni watu gani hao? Ni wale ambao wako chini ya umiliki wake, wale ambao wameamua kuyasalimisha maisha yake. Kwa hiyo tunaona sifa ya kwanza kuweza kumsikia, cha kwanza ni wale ambao wamejisalimisha, wameamua kumpokea Bwana Yesu, wakaamua kujitenganisha kabisa na uovu. Wiki iliyopita na hata asubuhi tumekuwa na mfululizo wa masomo mengi sana, hata juma kadhaa za huko nyuma, juu ya habari ya utakatifu, juu ya habari ya utakatifu, juu ya habari ya utakatifu. Lengo ni nini? Ili tuweze kuwa kondoo wake. Anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kondoo, ili tuwe kondoo wake lazima tuwe chini ya utawala na umiliki wake 100%. Ndiko sasa yeye anatuita kondoo wake. Sisi ndio tutakuwa kondoo wake. Sisi tutakuwa watumwa, yeye atakuwa Bwana. Kwa nini? Tutaisikia sauti yake, hatuisikii sauti ya mwingine. Waisikia. Bado tuko kwenye Yohana 10 na ule mstari wa 27. Anasema waisikia sauti, waisikia. Ni ukisikia unapokuwa tu kondoo wake, pale ambapo maisha yetu yamejisalimisha mbele zake, yeye anaachilia neema ya utambuzi wa kiroho wa kuweza kutambua anapozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa lazima, ndio maana nasema hatua ya kwanza nasema kumsikia Mungu ni kupitia neno lake. Kwa hiyo ili tuweze kumsikia lazima tuizoeshe roho yetu kwa neno la Mungu. Neno linapokaa kwa wingi ndani yetu, tunajenga uwezo wa roho yetu kuwa na uwezo wa kuwa na utambuzi wa kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kusikia. Lakini lazima kwanza, hatua ya kwanza ile ya kuwa kondoo wake, pale ambapo tumeachana na kila kitu tumeamua kumfuata yeye, ndiko sasa tunakuwa na sifa ya yeye kutambua. Ndio maana anasema kondoo wangu nawajua, nawajua. Sifa ya kwanza wanakuwa kondoo wake, alafu ya pili Anatujua, anatujua. Sasa unakuwaje mtenda dhambi afu useme Yesu akujue? Inawezekana kweli? Haiwezekani. Inakuwaje leo una rangi hii ya utakatifu, kesho una rangi nyingine, alafu useme Yesu anakujua? Yesu achangamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema waisikia, anaisikia, wanaisikia sauti yake. Kwa lazima tujizoeshe kuwa na ile hali kwa neno la Mungu, lakini pia tujifunze kutembea katika tabia ya mchungaji wetu ambaye anasema kondoo wangu, mchungaji ambaye ni Yesu Kristo, tabia zake zikoje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sauti yangu, kondoo wangu waisikia, afu anamalizia pale sauti yangu. Ile sauti anaizungumza sauti yangu, unaweza kusema sauti ya mwingine, sauti yangu, sauti ya mchungaji huyu Yesu inakuwa ina tabia, imeunganika na tabia yake, upendo, utu wema, fadhili, neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mambo yote ambayo yanaambatana na Kristo na tabia ya Kristo, mapenzi ya Baba, sauti yake inakuwa imeambatana na hiyo na tabia yake. Kwa hiyo sasa waisikia sauti, unasikia nini? Unasikia upendo wa Kristo. Unasikia nini? Unasikia mapenzi ya Baba. Unasikia nini? Unasikia fadhili, unasikia rehema, unasikia mambo ambayo yanaashiria utakatifu, yanaashiria tabia ya Kristo jinsi alivyo, tabia yake yeye jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu akasema sauti, waisikia sauti yangu, waisikia sauti yangu, nami nawajua, nami nawajua. Kumbe kutujua hakuwa tu kwa upande mmoja, upande wetu sisi tunamjua, lakini pia yeye pia anatufahamu. Tunapokosea anajua tumekosea, tukirudi kwa toba anaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maana yeye mwenyewe ameishi sawa sawa na sisi bila kutenda dhambi. Kwa hiyo hata unapomwendea kwa moyo wa toba sasa, na ile waraka kwa Yohana ule mstari wa kwanza na ule mstari wa 9, sura ya kwanza mstari wa 9, anasema tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na haki. Yeye ni mwaminifu. Kwa nini? Ameishi sawa sawa na sisi bila kutenda dhambi. Anaelewa. Yeye anachotaka tu ule moyo wa toba. Sauti yake, je, unaisikia? Bwana Yesu asifiwe. Nao wananifuata. Kwa kipimo cha kumsikia, si tu tunamsikia Roho Mtakatifu alafu tunayakataa kumfuata anachokisema. Mara nyingi sana unakuta watu tunaweza tukamsikia Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, wakati pale ambapo sasa tumeanza kuokoka. Ndio mara nyingi unakuta mtu anaokoka kwa mara ya kwanza, Mungu anaweza akajiachia ukashangaa unapata neema, yaani mbingu zinafunguka mbele zako, halafu baadaye sasa unaanza kupunguza hatua kwa hatua. Anachokwambia ufanye, mwanzo ulikuwa na bidii kweli ya kuomba, ulikuwa unaweza ukaomba ukaamka usiku ukawa na bidii ya kila namna katika mapenzi ya Mungu, halafu baadaye unaanza kupoa taratibu. Anakuambia kitu kufanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, dhamiri inaanza kupoa, inapoteza nguvu ya kumsikia. Ikipoteza nguvu ya kumsikia, huwezi kumsikia. Yakobo 1:22 anasema, lakini weni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, bali mkijiandaa nafsi zenu. Kwa hiyo ule ufuasi wa kumsikia Yesu, kumsikia Roho Mtakatifu umeambatana pia na kumtii. Unamsikia ili iweje wakati huwezi kumtii? Anakuambia jambo na bado huwezi kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja hapa Roho Mtakatifu anazungumza naye. Kila mmoja hapa Roho Mtakatifu anazungumza naye. Ni namna tu ambavyo pengine hatujana na mazingira au na elimu ya kutosha juu ya namna anavyozungumza. Maana leo tutaendelea kujifunza, leo tutaweka msingi kidogo, ukija tutaendelea pia.
Ili tuweze kuketi na kumwelewa anapozungumza na tuweze kumwelewa anapozungumza na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anahuzunika kwa sababu anatupa maelekezo lakini hatuyafuati. Nakumbuka Samueli alipokuwa mtoto kabisa. Samueli alikuwa anaishi madhabahuni kama hivi, unaona sanduku la ile ambalo lilikuwa linakaa, sanduku la Bwana. Ndiko Samueli mtoto, akiwa mtoto kabisa, alikuwa analala hapo karibu. Na Heli ambaye alikuwa ni kuhani kwa wakati huo, kwa sababu alishindwa kuwazuia watoto wake walipokuwa kiasi wakikufuru sheria ya Mungu, sadaka ambazo zilikuwa zinakuja zile za kwa ajili ya kuteketezwa, walikuwa wanazifanya mambo machafu na maovu, lakini baba yao hakuweza kuwazuia. Mungu akakasirika, akaacha kuongea naye, akarudi kuongea na mtoto. Samueli alikuwa hafahamu wakati Mungu amemwambia. Samueli anamuita Samueli, Samueli. Anaitika, lakini anakwenda kwa baba yake ambaye alikuwa anaishi naye pale wa kiroho, Heli, mzee Heli anamfuata. Mungu anamuita, anaenda anakimbia, pengine kwa chumba cha tatu, umeniita. Bwana Yesu asifiwe sana. Heli anasi ya kuita, rudi kalale mwanangu. Anarudi tena akiwa mtoto, haelewi chochote, hajaelewa nini maana ya sauti ya Mungu jinsi ilivyo. Ameisikia kwa mara ya kwanza ikiwa inasema wasiwasi, anamuita kwa jina. Ashukuriwe Mungu. Baada ya mara tatu Heli akatambua, hapana, huyu ni Bwana. Atakapokuambia mwambie hivi, sema Bwana, mtumishi wako anasikia. Ni mara ngapi Bwana anasema lakini hatusikii? Au hata kusema Bwana na kuwa katika utulivu, kwamba ile kusema sema Bwana mtumishi wako anasikia ni kwamba niko tayari kukusikia na kutengeneza masikio ya usikivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana aliacha kuongea na Heli ya mambo atakayompata akiwa ni mzee kabisa, akaenda kuongea na mtoto Samueli. Tusipokuwa tayari sisi kumsikia, atazungumza na watoto wachanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye bado ni Mungu, yeye bado ni Mungu. Amina. Sasa Roho Mtakatifu ni nani? Najua somo huko nyuma tulizungumza, tumejifunza kwa muda mrefu sana juu ya Roho Mtakatifu, na pengine miongoni mwenu ambayo tulijifunza hamjakuwepo huko nyuma. Amina. Tulijifunza kwa kina sana kwa muda mrefu juu ya habari ya somo la Roho Mtakatifu, lakini leo tunajifunza juu ya habari ya kumsikia, na bado tutaomba kwa ajili ya kuweza kumsikia Bwana anaposema. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu. Okay. Ili uweze kumsikia mtu yoyote, utambue kwamba ni sauti yake, lazima pia uweze kumwelewa. Ah, yule anayopita pale atakuwa ni mzee John. Kwa nini? Kwa sababu ninaona tabia zake. Akitembea kidogo ina maana na yumba yumba pengine. Sio? Ni nani hiyo? Tabia John. Katibu pale akitembea, yule kule atakuwa katibu hata kama ni gizani. Kwa nini? Unajifunza kujua tabia zake jinsi ilivyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kama vile ambavyo unajifunza kuweza kumjua mtu, tembea yake, tabia yake, alivyo. Je, kuona mtu hata akitembea hivi anajua kwamba huyu atakuwa fulani. Kwa nini? Ile tu anavyofunga kiatu kwa huyu fulani. Amina.
Amina.
Au watoto wachanga, mama wametoka kujifungua watoto, ile tu mlio wake tu anavolia tu, hata kama wako kazaa, anajua huyu ni mwanangu.
Amina.
Kwa nini? Anajifunza kumsikia. Kondoo wa kwanza kumjua tu bwana wao, mpaka wakaanza kujifunza wasisikie sauti ya mtu mwingine.
Kondoo, ikiwa kondoo ana uwezo wa kuisikia sauti, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si zaidi sana wanadamu, si zaidi sana wanadamu waliookolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi tumeumbwa baada ya kupokea tu Bwana, tumefanywa upya. Maana nini? Ni kwamba tunao uwezo tukimpa nafasi wa kumsikia. Tamani sana kumsikia, kumsikia, kumsikia. Nimekuwa binafsi, imekuwa ni kiu yangu, ingawa katika njia ziko nyingi, utamsoma katika neno la Mungu, utamuelewa tabia yake, jinsi alivyo, anapenda nini, hapendi nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unamsoma kwa neno la Mungu. Kwa neno la Mungu utapomsoma, maana utajifunza, utamjua tabia yake jinsi alivyo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Wewe kama si msomaji wa neno la Mungu, ni vigumu sana kuweza kuijua tabia yake, nini anapenda, nini hapendi, anapoita anahitaji, kwa sababu kila mmoja ana namna yake. Huyu ni Mungu, ni tofauti na Ibilisi. Ibilisi kwa sehemu moja tu, lakini Mungu ana uwezo wa kuzungumza na wewe juu ya mambo yako binafsi. Wakati huo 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 akazungumza na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na ulimwenguni kote. Ni Mungu wetu, ni Mungu, yuko mahali kote, anazungumza naye kwa nafsi yake, si kwa mwingine. Nafsi yake ya kiungu ya Mungu anazungumza na wewe, wakati huo pia anazungumza na mtu mwingine, wakati huo huo kwa nafsi yake yeye. Huyu ni Mungu. Tusipomjua namna anavyoweza kuongea, anapozungumza, anasema hatuwezi kujua katika kweli yote. Anasema huyo huyo wa kweli. Ndio kwa nini Yesu alikuwa akimsisitiza sana, akiwasisitiza sana wanafunzi wake. Na ukiangalia kama wanafunzi wake alipokuwa nao walikuwa kawaida kabisa. Petro kama ni hofu alikuwa nayo. Hata alipokuwa amekufa pale, amezikwa, hata baada tu kufuka amepaa, tunaona hata Petro anaanza kurudi kwenye kuvua samaki. Tunaona hata wengine wakaanza kujifungia wakakaa waofu. Mpaka Yesu alipokuja katika Matendo 1:8 anawaambia, ninyi bado hamjawa wanafunzi wangu, lakini subirieni mpaka mtapokea nguvu atakapowaishilia juu yenu. Atakapowaishilia juu yenu. Mtapopokea nguvu atakapowaishilia juu yenu. Nani? Roho Mtakatifu. Ndipo sasa mtapokuwa mashahidi. Kwa nini? Atawachia katika kweli yote. Tunaona katika Matendo sura ile ya pili, alipokuwa amekaa kuwapata watu 120 pale, akiwemo Petro, wamekaa mle ndani, wamekaa wajifungia. Halafu aliposhuka akasema ikatokea ndimi zilizogawanyikana, akaanza akawagusa, akawa pamoja nao. Wale watu wakaanza kutoka na ujasiri mkuu. Tunamuona Petro ambaye akaanza akasimama akaanza kuhubiri neno la Mungu kwa ujasiri ambao yeye kuwepo. Siku pekee yake walipata kumpokea Bwana watu wapata 3,000. Hebu kumbuka wakati alipokuwepo Yesu pale, wale watu walishindwa kutoa pepo. Yule pepo ambaye alikuwa kila anasema nimemleta kwa wanafunzi wangu asiweze. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa mara kwa mara, mpaka ilikuwa mara ya kwanza, lakini wasiweze. Kwa nini? Roho Mtakatifu tamani. Yeye hawezi kukaa sehemu ambako wewe hujaweka shauku. Yaani kinachosababisha hata hivi tunapokuwa tunaomba, mimi naweza nikatamani kweli mchana Roho Mtakatifu atembee, lakini sasa Roho Mtakatifu anapo ni kama kuna ule muunganiko, kuna tamaa ya mchungaji kutamani watu, kumwambia Roho Mtakatifu na kusihi hawa watu wajaze wako Mtakatifu, alafu kuna ule utayari wa moyo wa mpokeaji. Ikiwa shauku, yaani unamchukulia Roho Mtakatifu kama wa kawaida tu, hauoni, hautamani, yaani haoni ile shauku, lazima ipite shauku ya dunia. Kuna namna fulani unasema akapandwa katika udongo mzuri, alafu udongo ukazaa sana, wengine 30, wengine 60.